Lakini pia kuna kitu kingine bado watu hatufahamu vizuri kuhusiana na afya ya akili. Tunajua kwamba mtu akisema huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili, tunadhani kwamba labda amechanganyikiwa, labda amekuwa kichaa, labda ndo tunafikiria hivyo. Kwa hiyo mtu ukimwambia wewe labda utakuwa una shida kwenye afya ya akili, anaona kama vile umemtusi au labda umemshusha thamani, lakini kumbe afya ya akili ni zaidi ya hivyo ambavyo tunavyofikiria sisi. Afya ya akili ni pana, afya ya akili ina vitu vingi, lakini pia kwenye afya ya akili kuna changamoto usipoitatua mapema inakwenda kuzaa tatizo jingine. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwamba vyanzo vya changamoto ya afya ya akili ni zipi, tutaangalia vinatokana na nini. Kwa hiyo lakini nazidi kusisitiza kwamba changamoto ya afya ya akili au shida ya afya ya akili sio kutokuwa au kuwa na akili. Kwamba sote tuna akili, lakini mtu yoyote anaweza akapata changamoto kwenye afya yake ya akili, ila hizi changamoto ndo zinatofautiana. Kwa hiyo na pia kwenye habari ya magonjwa ya afya ya akili na yenyewe hapo pia mengi, pia tutaangalia kwamba ugonjwa huu upoje na ugonjwa huu upoje.